Karibuni katika mkutano huu maalum ambao tumeuitisha hapa Arusha kuzungumzia jambo moja tu ambalo lilijitokeza katika mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji hapa jijini Arusha, mchezo ambao sisi klabu ya Yanga tulikuwa wenyeji na tulifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hasa katika mchezo huu kuna masuala kadhaa ambayo yalijitokeza, lakini kubwa ambayo ningependa kulizungumzia hapa leo ni juu ya ile taarifa ambayo tuliitoa mara tu baada ya ule mchezo. Kwa klabu ya Yanga tunapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa ambayo tulitoa juzi tarehe 19 mwezi wa 12 2020, mara tu baada ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji kuhusu swala zima la kukamatwa kwa watu wakihujumu mapato kwa kuuza tiketi kwenye mchezo wetu. Taarifa ambayo nilitoa baada ya mchezo huo na ambayo imesambaa sana mtandaoni inasema kwamba tuliwakamata maafisa wa TAKUKURU wakiuza tiketi za Vodacom, lakini pia tuliwakamata maafisa wa chama cha soka cha mkoa wa Arusha ARFA wakihusika pia katika swala hilo. Sasa taarifa hiyo haikuwa sahihi kwa jinsi ambavyo tuliitoa. Usahihi wa taarifa hiyo ni kwamba maofisa wa TAKUKURU wao hawakuhusika na jambo lolote lililokuwa linahusisha uuzaji wa tiketi. Wao jukumu lao kubwa, kama ambavyo huwa tunawaomba kwenye michezo yote ambayo tunafanya hata Dar es Salaam, ni kuja kusimamia zoezi zima la utaratibu wa udhibiti wa mapato kwenye mchezo. Kwa hiyo kazi hiyo kwa hapa Arusha waliifanya kwa 100%, kwa ukamilifu wa 100%, lakini pia waliifanya kwa uadilifu mkubwa sana watu wa TAKUKURU. Aliyekamatwa alikuwa ni afisa kutoka KMC manispaa ya Kinondoni, ambao ndo kwa kawaida wao ndo wanauza zile tiketi. Anaitwa Isaya Elias ambaye yuko mikononi mwa jeshi la polisi na utaratibu wa kipolisi unaendelea. Kwa hiyo hakuna afisa yoyote wa TAKUKURU ambaye alikamatwa katika sakata hilo kutoka hapa mkoani Arusha, lakini pia hakuna afisa yoyote wa chama cha soka ambaye alikamatwa katika kadhia hiyo ya usakata la uuzaji wa tiketi. Hivyo basi sisi kama klabu ya Yanga tunaona ni ungwana, tunaomba radhi kwa TAKUKURU na maofisa wake hapa mkoani Arusha, lakini pia tunaomba radhi kwa taasisi nzima ya TAKUKURU kwa taarifa hizo potofu ambazo zimeleta usumbufu kwa taasisi nzima, lakini pia kwa maafisa wa hapa Arusha, na tunaahidi kwamba tutaongeza umakini katika utoaji wa taarifa zetu. Aidha, kama nilivyosema hapo awali kwamba tuliwahusisha watu wa maofisa wa chama cha soka cha Arusha, lakini pia usahihi ni kwamba pia watu wa chama cha soka hawakuhusika katika kadhia hiyo, na walijitahidi sana kwa kiwango kikubwa kusaidia kukamatwa kwa yule mtu ambaye alikuwa anauza zile tiketi kwa njia ambayo haikuwa halali. Kwa hiyo pia na wao tunaomba radhi kwa jinsi ambavyo waliguswa na hiyo taarifa. Na klabu ya Yanga tuna imani kubwa na jeshi na taasisi ya kuzuia rushwa hapa Arusha, lakini nchi nzima pia pamoja na maafisa wake wote. Lakini pia tunaahidi tutatoa ushirikiano, tutaendelea kutoa ushirikiano mzuri kwao katika masuala yote yanayoleta tija katika ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Lakini pia tuna imani kubwa na chama cha soka cha Arusha kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakisimamia masuala ya mapato kwenye mchezo huu, na tunawaahidi ushirikiano mzuri katika kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.